Maroho za wanyama pia zinaweza zikammiliki mtu kupitia kwa kunywa damu ama kula nyama zilizosongolewa. Kisoma kwenye kile kitabu cha Walawi 17 mstari wa 14, maandiko yasema ya kwamba msile mnyama pamoja na damu yake, kwa sababu uhai wa mnyama uko kwenye ile damu. Kwa hivyo unapokula damu ya mnyama, ujue kwamba ni bila shaka utakuwa attacked. Kwa hivyo ukiona unanyweshwa damu za wanyama kwenye ndoto, hapo ndio unafaa kujua kwamba kuna maroho za wanyama ambao zitakuingia. Na yule mnyama na ile damu ya yule mnyama ambao utanyweshwa, ujue kwamba utakuwa na tabia kama za yule mnyama. Ndio maana utaona kwamba kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 15 na mstari wa 20, mitume walikubaliana kwa jambo moja, vile ambavyo watafanyia watu wa mataifa. Wakawaambia wajiepushe na nyama zilizosongolewa, ibada ya sanamu, kunywa damu, vitu kama hizo, kwa sababu ni vitu ambazo zinaweza zikafanya mtu akaridi maroho za wanyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia mtu anaweza akaingiwa na maroho za wanyama kwa ndoto kupitia kwa waganga wenye roho za wanyama ama wanaotumia maroho za wanyama. Nataka tusome kwenye kile kitabu cha, tuangalie kwenye kile kitabu cha Isaiah, in the book of Isaiah 8:19. Kitabu cha Isaiah mlango wa 8 na ule mstari wa 19. Maandiko yasema, na wakati watakapokuambia tafuta ambari kwa watu wenye pepo na kwa waganga waliao kama ndege na kunong'ona. Kuna waganga ambao wanapopiga ile ramli ama wanapofanya kazi zao, unasikia kwamba wanatoa sauti kama ndege. Au ni wale waganga ambao wakianza kukusanyika, utashangaa kwamba usiku wa manane, hasa ukiwa kule kijijini, unasikia sauti za ndege. Kumbe sio sauti za ndege, ni waganga wanajaribu kukusanyika ama kutoa sauti ndio wakusanyike pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kule kushirikiana na waganga ambao wanatumia maroho za wanyama, ujue kwamba ni bila shaka maroho za wanyama zitakuingia, na hapo ndio utaona kwamba kuna waganga ambao wanatumianga mikia, wanatumia pembe, vitu kama hizo. Na ujue leo hii kuna waganga ambao leo hii ni wahubiri. Ukiona wanatumia hizo vitu za wanyama, yaani bidhaa kama pembe ama mikia, ujue kwamba unaweza ukaingiwa na maroho za wanyama kupitia kwa hao watu, kwa sababu sio kila mhubiri ambaye ni mtumishi wa Mungu. Wengine ni waganga, ni watumishi wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia maroho za wanyama zinaweza kuingia mtu kwa njia ya ndoto, wakati ule ambapo utaota ukiwa unafanya ibada za wanyama. Nadhani unakumbuka kwamba wana wa Israeli walitengeneza sanamu ambao ni ng'ombe, wakaanza kuiabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ukisoma kwenye kile kitabu cha Ufunuo mlango wa 13 mstari wa 2 na wa 3, hapo ndio nataka tuangalie. Maandiko yasema kwamba yule mnyama akapewa nguvu zake na nyoka. Kwenye kile kitabu cha Ufunuo mlango wa 13 mstari wa 2. Kumbe kuna watu ambao wamepewa nguvu na nyoka. Ndio maana utaona kwamba unaombea huyu mtu, lakini huyu mtu anaanza kutembea kama nyoka. Kitabu cha Ufunuo mlango wa 13 mstari wa 2, maandiko yasema yule joka akampa yule mnyama. Tunapoongelea kuhusiana na mnyama hapa tunaongelea kuhusiana na mfalme ambaye alipewa nguvu na nani? Na yule joka. Lakini pia ukisoma mstari wa 3, maandiko yasema ya kwamba nikaona kichwa cha yule mnyama kwamba kimetiwa jeraha na ile jeraha lake likapona. Na hapo ndio utasoma maandiko ambayo wanasema kwenye kitabu cha Mwanzo. Maandiko yasema kwamba nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, wao watamponda kichwa nao Naye atawaponda kisingino. Nyoka huwa mara nyingi akija kwa mtu anaweza, yani ukimuona kwenye ndoto anaweza akawa anakuja ili kuzuia hatua zako. Ile kule kuponda kisingino inamaanisha kwamba kuzuia hatua zako, usipige hatua kimaisha. Sasa yule joka, maandiko yasema ya kwamba kwenye kile kitabu cha Ufunuo mlango wa 13 mstari wa pili na mstari wa tatu, maandiko yasema ya kwamba nikaona yule mnyama kwamba kichwa chake kimetiwa jeraha lakini kikapona. Alikuwa amepondwa na kanisa, alikuwa amepondwa na uzao wa mwanamke. Nielewa lakini pia ukisoma kwenye kile kitabu cha Isaya 27 na mstari wa kwanza, maandiko yanaongelea kuhusiana mnyama ambaye ni joka ambaye anaitwa Lewiathan, ambaye ni nyoka ambaye anakaa baharini. Watu wengi ambao wanaendeanga utajiri baharini wanaendanga kwa huyu mnyama ambaye anaitwa Lewiathan. Kitabu cha Isaya 27 na mstari wa kwanza. Hapo ndio utaona kwamba ukiabudu mnyama ama ukiabudu wanyama mara nyingi ni kwamba utakuwa attacked na maroho za wanyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia njia nyingine ama jambo lingine ambalo ukilifanya utamilikiwa na maroho za wanyama ni kupitia kwa kuwekwa zile tatuu za wanyama. Soma kwenye kile kitabu cha Yohana mlango wa 10 na mstari wa kwanza. Yesu anasema ya kwamba kila mtu ambaye aingii kwenye zizi la kondoo akitumia mlango wa zizi, huyo ni mwizi na ni mnyang'anyi. Hapa Yesu alikuwa anaongelea kuhusiana na waganga na wachawi na maroho za kishetani na maroho za wanyama, ambazo maroho za kishetani huwa hazipitii kwa njia ya kawaida kama vile ambavyo tunaabudu Roho Mtakatifu anajaa ndani yetu. Maroho za kishetani huwa mganga lazima achanje mtu chale, amkatakate kwenye mwili ndio apitishe zile maspirit. Kwa hivyo wakati ule ambapo unapotengenezwa tattoo, ujue kwamba unakuanga umetengeneza milango ambao mashetani yataingia ndani ya mwili wako, na haswa maroho za wanyama zitaingia ndani yako kama utatengenezwa tattoo za wanyama. Sijui kama naeleweka. Lakini pia maroho za wanyama zinaweza zikakuvaa zikaingia ndani yako wakati ule utaangalia cartoons za wanyama ambazo watoto wanaziangalia. Nadhani hiyo ni kitu common sana, maana kuna cartoons zingine ambazo zimetengenezewa kuzimu. Lakini pia kupitia kwa movie za kutisha za wanyama, kuna movie zingine ambazo hufai kuangalia kama unasikia kutishika. Kisoma kwenye kitabu cha Ayubu 3:25, Ayubu anasema ya kwamba jambo lile nilichalo ndilo unipata, nalo unifikiria upesi. Kama utaona utakuwa kuna movie za wanyama unaziangalia lakini zinakutisha, ujue kwamba hiyo roho ya uoga ambayo inakuingia itafungulia milango hizo maroho za wanyama ambao unaziangalia kwenye movie ziingie ndani yako. Ndio maana Ayubu anasema ya kwamba jambo lile nilichalo unipata. Sasa nikimalizia kwenye kile kitabu cha Zaburi, hapo ndio nataka kitabu cha Zaburi 140, 140, 140 and verse 3. Maandiko yasema wamenoa ndimi zao kama nyoka, sumu ya fila ii chini ya midomo yao. Hizo movie ambazo unaziangalianga, wanyama wengine ambao wanazungumza kwenye movie, ujue kwamba maandiko yanasema wamenoa ndimi zao na wameweka sumu chini ya midomo yao. Wanapoongea na unasikia unatishika, ujue kwamba wanaweza kuatai kupitia kwa yale maneno, hata kama ni katika movie. Lakini pia ukiangalia kwenye kitabu cha Zaburi 55, hapo ndio namalizia Zaburi 55 and verse 4 inasema kwamba moyo wangu inaongelea kuhusiana nyoka ambao wale nyoka wanakuanga na sumu na wanafunganga masikio yao wasije wakasikia.
Ukiumwa na huyu nyoka kwenye ndoto, ujue huwezi ukasikia.